Asante sana G Senior kwa nafasi hii na kunitambua katika mkutano wetu. Reverend Coordinator wa RCEA Women League, Reverend Dina, pamoja na viongozi wa kikundi ya kina mama katika kanisa letu, Regional Moderator wa Northern Presbytery ambaye pia ni Presbytery Moderator wa Lokichar, Reverend Akoru ambaye ni host wetu, pamoja na team ya leadership ya eneo hii, wachungaji ambao wako mahali hapa, senior wetu former GS Reverend Kangogo, planners ya convention hii na campus wote kina mama kutoka kanisa letu la Reformed Church, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Salamia aliye karibu na wewe salamu ya 120 years, na umwambie karibu katika convention yetu ya 2023. Asante sana. Jinsi mmesikia, mimi ni Reverend Hezron Komen, naibu wa katibu mkuu katika kanisa letu la Reformed Church. Ninasimama hapa nikuwaleteni salamu kutoka viongozi wa sinodi kuu ambao waliwekwa kazi last week wakiongozwa na moderator wetu Reverend David Leting ambaye tukiongea sasa ako mkutano pale NCCK Nairobi, pamoja na General Secretary wetu Reverend Accord, Reverend Ariko, pamoja na Deputy Moderator Reverend Joseph Watila na Honorary Treasurer wetu Bwana Paul Limo. Na waleteni salamu za heri njema katika camp, mpokee maana ni zenu. Reverend Coordinator, mimi nimekuja hapa Lokichar si jana. Nimekuja hapa on Monday nikiwa nimekuja kwa ajili ya mission mbili, moja ilikuwa hii na ingine ilikuwa ni kwa ajili ya campus yetu ya Reformed Institute ambayo tumefungua hapa Lokichar, ambayo kwa wakati huu nasaidia kui set up, na tunapoongea sasa hiyo campus inaendelea, wanafunzi wanaendelea kufundishwa pale. Na nilipofika hapa on Monday nilipokelewa na mwenyeji yangu ambaye ni moderator wa Lodwar Presbytery, Reverend Iruko, ambaye saizi anaendelea kufundisha pale. Na Iruko tulisoma na yeye pale chuoni karibu miaka 20 iliyopita. Na yeye ni rafiki yangu sana. Tulipokutana na yeye pale akinipokea, akanisalamia na akasema, sasa angalia huyu. Ati sasa ati wewe umechaguliwa, sasa wewe ni Deputy Secretary General. Nikamwambia sasa umesahau tumetoka mbali wewe. Kwa sababu mimi nilikuwa mwanawake pale college. Akasema statement ambaye alisema kweli tumetoka mbali, Mungu ni wa neema. Bwana asifiwe. Tumetoka mbali, Mungu ni wa neema. Na nilipokuwa mahali pale, tulipokuwa tunaandaa darasa, nikaanza kufikiria safari ambayo nimesafiri mpaka nikafika hapa Lokichar. Mimi kwetu ni Kerio Valley pale Kocholwo Parish. Na wakati nimesafiri kuja upande hii, nimetoka Elgeyo Marakwet County, nikakuja Uasin Gishu County, mahali nafanya kazi kwa Plateau Presbytery. Tukatoka Uasin Gishu County, nika cross Trans Nzoia County. Kutoka Trans Nzoia County nimecross West Pokot County, nikakuja mpaka Turkana County. Na hiyo safari nikaona si safari kidogo, safari ambao watu wengi wenu mlisafiri hiyo safari ya mbali. Na nilipofika hapa nikatafakari hiyo safari, safari ambayo tukiwa wenye tunatoka upande hii tulikuwa tunaambiwa labda barabara, labda barabara, lakini kwa neema yake tukafika hapa. Nilipofika, nilipokuwa na tafakari, nikasema kweli statement ya rafiki yangu ni kweli kwamba nimetoka mbali, Mungu ni wa neema. Bwana asifiwe. Reverend Coordinator, tuko katika kambi hii, na kambi ya kina mama na kambi yetu zote za national huwa zinafanyika mwezi wa 12. So nilipofika hapa nikafikiria Nikashangaa kumbe tumefika mwezi wa Disemba. Mwaka imeisha. Mwaka ambayo katika kanisa letu tulikuwa tunasimamia mada ambao inapatikana katika kitabu ya Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 22. Mada ambayo inasema iweni watendaji wa neno, si wazungumzaji tu. Nikakumbuka Plateau Parish. Juzi juzi tu tulipoanza mwaka mpya, utagundua kweli kuna mabadiliko mengi yamefanyika. Na utashika utanyamaza tu na utasema kweli tumetoka mbali na Mungu ni wa Reverend Coordinator. Tunafanya convention yetu wakati ambapo kama nchi tumetoka nyakati ambapo hata kanisa limekumbwa na changamoto. Na changamoto moja kuu ambayo sisi tunafahamu zote ni hii changamoto ya manabii ya uongo, mafundisho ya uongo ambayo yanaendeleshwa ndani ya kanisa. Na hivi majuzi tulishuhudia watu walifundishwa mafundisho mengine yenye unashangaa ati watu wanaambiwa huyu Yesu amekawia sana, kawe mgetorope tumwende. Alright? Na mulishuhudia yale ambayo yalifanyika pale Shakahola. Na mnafikiri wale watu ambao walienda huko ni watu ambao vichwa yao ni mbaya? Mnafikiri ni watu ambao walitoka kwingine? Ni watu ambao walitoka hata miongoni mwetu. Niliambiwa kwamba hata kwa kanisa letu la Reformed Church Coordinator. And the unfortunate thing ni kwamba wale ambao ile kikundi ambao wako vulnerable sana, and I don't know how true that is, ni kikundi yako kwamba ati wa la Reformed Church of East Africa, nitawaomba tusimame. Nitawaomba wote ambao wanaweza kusimama tusimame. Kwamba kwa matamshi hayo machache ambayo nimeweza kunena na kwa mamlaka ambayo nilipewa kama naibu katibu wa kanisa la Reformed Church of East Africa, ninatangaza kwamba kongamano la kina mama la kanisa letu la Reformed Church, kongamano ambalo linasimamia mada ya iweni watendaji wa neno si wasikilizaji tu, linalotoka katika kitabu cha Yakobo 1:27. Ninatangaza kwamba convention hii imefunguliwa rasmi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu